Ukiangalia kwamba kwa mechi tano mchezaji kwenye mechi tano inaweza ikawa sawa na miezi miwili hiyo, kwa maana kwa mwezi mmoja kwenye wiki 4 kunaweza kuwa kuna mechi tatu. Unakuja tena mwezi wa pili, kwa miezi miwili mchezaji kukaa nje, hata FIFA wao wenyewe pia kwao haijakaa sawa, ndio maana akaboresha ikawa mechi tatu. Kwa hiyo kwa Djigui Diarra kufungiwa mechi tatu ni kutokana na kanuni kubadilishwa tofauti na ilivyokuwa mwanzo, lakini ukiangalia athari ambayo anaipata Young Africans ni athari kubwa sana ukiangalia mechi ambazo anaenda kucheza, kwa sababu wana mechi tarehe 4 ya mwezi wa 4 dhidi ya Tanzania Prison. Tunakumbuka kwamba jinsi gani walipata matokeo kwenye ule mchezo, lakini pia hata aina ya goli ambalo wamelipata la set pieces, ambao tunasema kwamba tayari set pieces ni magoli ambayo yanapatikana kwamba sometimes inaweza kuwa ubunifu tayari umeshamalizika, kwa maana yoyote anaweza akapata goli hilo la set pieces. Waenda kukutana na Tanzania Prison. Kwa hiyo hatuwezi tukasema ni mchezo rahisi kutokana na trending ambayo wanapitia Young Africans, lakini kumkosa Djigui Diarra na bado Ibrahim Abdullah Bacca hajarudi, lakini pia Dickson Job naye pia hajarudi. Mchezaji ambaye ameanza mazoezi ni Mzize pamoja na Shedrack Sakaboka. Kwa hiyo bado unaona kwamba kwenye kikosi chao kuna hiyo changamoto. Lakini mchezo mwingine ambao anaukosa ni tarehe 8 ya mwezi wa 4 dhidi ya Pamba Jiji, moja ya timu ambayo imekuwa ngumu sana kwa sasa hivi kucheza nayo. Azam amelazimishwa sare, Simba amelazimishwa sare, Young Africans wanaenda kucheza mchezo pasipokuwa na Djigui Diarra, lakini pia bado hatuna uhakika kama kutakuwa na urejeo wa Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini kwa Dickson Job tunajua kwamba amefanyiwa operation, kwa hiyo atakaa nje zaidi ya miezi 2. Kwa hiyo unaona uzito wa huo mchezo, ingawaje bado Young Africans atakuwa na nafasi kubwa kwa kuangalia quality ya kikosi chao kupata matokeo, lakini kwa vile ambavyo wanacheza Pamba Jiji unaona kwamba kutakuwa na ugumu kidogo kwenye huo mchezo. Na mchezo mwingine wa mwisho ambao anaukosa ni dhidi ya Mbeya City tarehe 16 mwezi wa 4. Mchezo wao mwanzo walitoa sare kule Mbeya, kwa maana pasipo kufungana, wanaenda tena kurudiana pasipokuwa Djigui Diarra. Kwa hiyo kwangu mimi mtu anaweza akasema kwamba anaenda kuzikosa mechi za kawaida sana, lakini mimi siuoni huo kawaida. Kuna kaugumu fulani ambako wanaweza kakipata. Otherwise kama watabadilika, labda kurudi kwa Moulin kwenye benchi la ufundi, labda kuna kitu ambacho anaweza akakiongeza tukaona hayo mabadiliko. Lakini nimekupitisha kwenye mechi tatu ambazo anazikosa Djigui Diarra. Nimekupitisha kwenye mabadiliko ya kanuni, kwa nini sio mechi tano na mechi tatu, lakini pia nimekupitisha kwenye kosa ambalo amelifanya Djigui Diarra.
Sawa sawa. Mzee Kadege, tuko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Sawa, mzee Kadege bwana, Young Africans kwako wewe unaona kama inapitia wakati mgumu kwa hivi sasa kwa namna ambavyo majeruhi wanaigharimu timu na vile vile adhabu inaenda kumkumba Djigui Diarra. Mtatoboa kwenye kipindi hiki? Tunakufahamu wewe ni mwanachama wa Young Africans, maoni yako ni yapi?
Kwa haraka haraka, kwanza hili la Diarra nilikuwa tayari nishaligundua kwanza, kwa sababu nilipata bahati ya kupitia uamuzi.
Ndio.
Nilikuwa refarii. Kwa hiyo nazijua sheria. Nafahamu lungu aliyokuwa nao refarii. Kwa kitendo cha Diarra alipokwenda tu kumwata kirefarii, kabla watu hawajakaa hawajajua lolote, mimi nikajua tu kwamba hapa tutapigwa lungu. Huyu tutamkosa na tutapigwa na faini ya fedha. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa. Na kwa haraka haraka ukiangalia sasa Simba ndipo atakapotumia nafasi hiyo, kwa sababu kwanza nina majeruhi wengi na Diarra anaendelea kupungua kwa makosa ya kinizamu. Kwa hiyo ni hatari sana Simba kutangaza ubingwa mwaka huu kama tukifanya mchezo hapa, kama hatujakuwa makini kwa kweli.
Tukiwa tunazipitia adhabu, Mzee Kadege, naomba uzungumze kama mwamuzi wa zamani. Mwamuzi ameshushwa daraja kwa kuinyima Young Africans nafasi ambayo ingeweza kuwapatia bao pengine. Tukio la Mwanengo, Mwanengo alikuwa kwenye nafasi ya kuonana na golikipa wa timu pinzani, kibendera kikanyooshwa. Mwamuzi huyo amefungiwa mechi 3, si ndio? Ameigharimu Yanga, kafungiwa mechi 3, si ndio?
Yep.
Tunaenda kwa mwamuzi ambaye alishindwa kutoa kadi, alishindwa kuchukua hatua wakati anashambuliwa na Diarra. Ikapelekea Diarra akafanya yale ambayo ametokea. Huyo mwamuzi yeye ameshushwa daraja. Na inaonekana kwamba ana tabia hiyo, yani ana huo mwendelezo, huwa muoga kuchukua hatua.
Yeah, muoga. Yeah.
Kama mwamuzi wa zamani Mzee Kadege, unazungumziaje hizi adhabu ambazo zimewakumba waamuzi?
Tena hapo kwa haraka haraka naweza kuambia kwamba kwanza umeonewa huruma. Kwa sababu wewe ukiwa kama ni mwamuzi, wewe ndio unaolinda maisha ya wachezaji, maisha ya mashabiki, yani kila aliyoko pale kiwanjani wewe ndo muamuzi, wewe ndo uliokabidhiwa kila kitu. Sasa yeye kwa mfano Diarra alipoenda kumuata kipale, akaenda yule kapteni wao akaenda kumzuia zuia kwamba anamwombea msamaha. Yeye hakutoa kadi yoyote, hakumuonya kwa chochote. Kwa hiyo siku nyingine hata kama unachukulia sasa, hata kama akafanya rafu ya kumvunja mwenzie, kahatarisha maisha ya mwenzie. Kwa hiyo kapteni akija kuomba msamaha, wewe utakuwa si utamchukulia tu simple tu. Kwa hiyo wakishaona pale kwa Yanga ukuchukua hatua, basi hata na Prison na Mbeya City nao utawaacha. Sijui nani naye kafanya hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni tabia ambayo itakuwa inajiendeleza, na ndio maana wanakupiga lungu sasa la kushuka daraja kwamba nenda kajifundishe kwenye madaraja ya chini. Lakini hata huko nako utafuatiliwa, kwa sababu hata kule nako ni mpira ndio huo huo. Si utaenda kucheza championship au ligi daraja ya pili?
Ndio.
Mpira ndio huo, inabidi ulinde afya za wachezaji, ufuate sheria za mpira. Nako huko nako ukizingua utaendelea kushuka zaidi. Kwa hiyo kwanza huyu mwamuzi, nasema TFF au kamati ile ya uamuzi, hapo peke yake umemwonea huruma. Wamemwonea huruma. Mimi nakwambia hizi adhabu wanazochukua ni ndogo, na ndio maana watu wanafanya makusudi kubolonga bolonga au kutuharibia mpira. Kwa mfano unakataa goli au unasema sio goli wakati mtu anakwenda kufunga. Nikwambie katika mpira kuna vitu vile ambavyo watu wanashindwa kuvielewa. Kwenye mpira mpaka upendeze sasa uonekane mpira mzuri, watu wafurahi. Yafungwe magoli. FIFA wenyewe wanataka magoli. Mashabiki wanaojaa pale wanalipa viingilio wale ndio wenye mpira wao. Wanataka magoli, ndio mpira unachangamka. Kataa goli ambalo unaliona kabisa hili lina vigagaziko au lipo nje ya sheria. Lakini kama hakuna offside, hakuna nini, wacha tu wafunge. Lakini ukileta sitofahamu ndio maana unapata adhabu kama hizi. Na hiyo kamati inayosimamia kuangalia marefa, adhabu waongeze ili wa marefa tujifundishe. Hizi adhabu ndogo ndogo wanazotoa hizi, sijui 200,000, sijui unamfungia mechi 2 3. Baadaye akija kurudi ndo ataharibu zaidi, anajua kumbe si nikiata nikiharibu nitafungiwa mechi 2 au moja tu. Fungia kabisa, shusha huko daraja la 4 chini huko. Haya, ikiwezekana futa kabisa kwenye uamuzi.
Sawa sawa. Mzee Kadege, umezungumza vizuri. Umezungumza vizuri na nataka sasa tupate maoni ya Katalambula Yusufu.
Naam.
Katala, kiufundi, hizi adhabu zinazoendelea kutolewa na zinakuwa na mabadiliko ya mara kwa mara, zina afya kwa soka letu?
Kwa kuwa zimekuwa zikifanyika mara kwa mara na bado imekuwa ikijirudia pia mara kwa mara, sioni kama zina faida kwenye soka letu. Sioni, kwa sababu siku zote maana ya adhabu kumwadhibu mtu ni asirudie kosa ambalo amelifanya. Lakini unamwadhibu mtu alafu bado anarudia, na akirudia anarudia tena, inaleta changamoto, kwa sababu zipo rekodi za baadhi ya waamuzi, mtu kafungiwa miezi 3, anarudi mchezo wa kwanza, mchezo wa pili tena anakosea, anafungiwa, anarudi tena. Nadhani ifike wakati Watanzania tupo wengi sana na wanasomea waamuzi wapo wengi sana.
Sana.
Fika wakati mtu akijirudia makosa apokonywe tu stahiki yeye kuweza kuwa mwamuzi, basi ananili mtu mwingine. Lakini hii kumfungia mechi 3 miezi 2 afu bado wanafanya makosa kujirudia rudia, kwangu mimi naamini labda adhabu zimekuwa ndogo ama zimekuwa za kawaida. Kuna baadhi ya makosa nje ya football ambao wanafanyika, unaona mtu ngumu sana mtu kuweza kujirudia kosa kama hilo.
Mfano kama kuna makosa ukifanya mtu unafungwa kifungo cha maisha. Makosa kama hayo uone akifanyika mara kwa mara. Lakini kosa kama linafanyika, adhabu mtu anaona anaimudu, sidhani kama itakuwa ina tija. Lakini kama wakasema bwana, mwamuzi ukifanya makosa akijirudia mara tatu unapokonywa haki wewe kuwa mwamuzi, labda kama ukasome tena au mpaka wao waamue au unafungiwa miaka, nadhani haya makosa singekuwa yanatokea. Kwa hiyo shida hasa ipo kwenye aina ya adhabu ambazo zinatolewa. Pengine labda adhabu ni soft sana, ndio maana mambo yamekuwa yakijirudia rudia.
Sawa sawa. Katalambula anasema shida pengine ipo kwenye adhabu ambazo zimekuwa zina jirudia rudia na kubadilika badilika, si ndio? Sasa tusalie hapo kwa Djigui Diarra, si ndio?
Ndio.
Kwa Yanga ni pengo au Masalanga analimaliza ile?
Kwangu mimi kwa Young Africans pengo lipo. Diarra ni Diarra tu. Diarra amewasaidia Young Africans kupata pointi nyingi sana. Diarra amekuwa man of the match pia. Masalanga ni golikipa mzuri, lakini golikipa kuna vitu ambavyo vinamfanya kuwa bora. Kwanza, kuwa na communication nzuri kati yake yeye na walinzi ambao anawalinda. Masalanga huyu amecheza katika mchezo dhaifu sana dhidi ya Polisi Tanzania, wakaruhusu goli kwa misunderstanding kati yake yeye na Frank Assinki. Anaenda kucheza kwenye michezo mitatu ambayo nimeitaja ni migumu, anaenda kukutana pia na huyo Frank Assinki. Kwa hiyo siku zote kipa namba moja ni kipa namba moja. Na iangalia Newcastle United ya Nick Pope. Nick Pope amepata majeraha sasa hivi anadaka Aaron Ramsdale. Kuna makosa mengi ambayo yanafanyika. Hata katika mchezo ambao wamecheza dhidi ya FC Barcelona wamepokea chuma 7. Kuna makosa ambayo pia alikuwa anafanyika ambayo nasema Nick Pope hawezi akayafanya. Kwa hiyo siku zote goalkeeper na lineup yake ambao ya ulinzi huwa wanajua. Kwa maana Diarra sasa hivi anajua madhaifu ya walinzi wake kwamba huyu sio mzuri sana mguuni. Kwa hiyo hata ile build up from the back, kwa maana tunatengeneza mashambulizi kutoka nyuma, hawezi akaanza na huyu kwa sababu anajua udhaifu wake. Nitaanza na fulani kwa sababu comfortable kwa vizuri mguuni. Nitaanza labda na winga yangu wa kulia kwa sababu ana speed. Nitaanza labda na winga yangu wa kushoto kwa sababu shape ya ulinzi ya timu pinzani ipo dhaifu na huyu anao uwezo wa kusogea hadi kati akamwaga majaro. Ndio hapo kitu ambacho alikuwa anakifanya zamani. Simba alikuwa na beki wao Kulibali. Na goli moja lilifunga dhidi ya Ahly, ile cross alipiga katikati ya mstari wa kati imeenda kwa Terminator Meddie Kagere. Kwa hiyo haya yote hayafanywi kwa sababu tu kwamba huyu yupo tu anajua, bali lazima pia kuwepo na kitu, kwa maana anajua kabisa nikifanya hivi kitakuwa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi pengo litakuwepo, lakini kupima sasa pengo kuwa kubwa au dogo, hapo ndo tunakuja, kwa maana litakuwepo pengo ambalo sio pengo kubwa kwa aina ya kwa maana kwenye kudaka, kwa sababu Masalanga ni kipa mzuri, lakini pengo ambalo mimi nitaliona ni kutokana na mawasiliano kati yake yeye na safu ya ulinzi, uzoefu aliokuwa nao Djigui Diarra, kwa sababu Djigui Diarra ni goalkeeper ambaye ana kofia tatu. Kofia ya kwanza kama goalkeeper, kwa maana umahiri wake kwenye kudaka, lakini kofia ya pili kuna muda anakuwa kama beki wa kati, vile timu ambavyo inaenda kushambulia, kwa maana anaweza kaunganika, kwa maana tunasema sweeper goalkeeper. Lakini kofia ya tatu ya Djigui Diarra ni captain. Tumeona kile ambacho anakifanya. Kwa Masalanga yeye labda anaweza akasimama tu kwenye umahiri kwenye kudaka, lakini kwenye sweeper goalkeeper Masalanga mimi simweki, bado hajanionyesha hicho kitu. Lakini kwenye pia ukapteni pia Masalanga naye pia simweki, bado hana hicho kitu. Kwa hiyo kuna vitu vichache ambavyo anaweza wakavimiss yao Young Africans, lakini kusema kwamba pengo kwa kubwa sio pengo kubwa, lakini Yapo mashimo ambayo yataonekana katika huo mchezo. Na Masalanga amedaka mechi moja tu kama kumbukumbu zangu zipo vizuri katika mchezo wa CRDB Federation Cup na ameruhusu goli. Wanaenda kucheza dhidi ya Mbeya City, wanaenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji, wanaenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison. Kwa maana hawa wote ni NBC Premier League. Kwa maana tunaweza tukatarajia kwamba shida yote inaweza ikatokea. Kwa hiyo kwa pengo kama pengo, kwangu mimi pengo lipo, lakini sio pengo kubwa hivyo, lakini pengo lipo kwa sababu Diarra ni Diarra tu.
Yes, Diarra ni Diarra tu. Pengo kubwa lazima litakuwepo kwa sababu Diarra ni Diarra tu.
Yep.
Mzee Kadege, tunakubaliana kwamba Diarra ni Diarra tu na pengo lake liko pale pale, Hakuna Sawa.
Ni kweli, Hakuna kuziba. Hakuna kuziba.
Ni sahihi kwa klabu kama Yanga kuwa na kipa ambaye anayemfuatia wameachana parefu sana?
Kwa haraka haraka sio kama Diarra, sio kwa Yanga tu, makipa wa Yanga tu. Kwa uwezo wa Diarra, makipa wote wa Tanzania kwa kweli hakuna aliofikia hata robo yake.
Hadi huyu Kasali wa Simba.
Nasema hivi, sio Kasali, hata angekuwa Asali robo yake.
Pin Musa Kamara.
Wote hao tena, yule mpaka akajivunja akajifanya akaumia kule, katoka kabisa na kwenye ligi ya Tanzania. Kwanza wale waliokuwa wanamfananisha Diarra na yule Pipi Kamara walikuwa wanapata dhambi kubwa sana, kaachwa mbali. Kama alivyosema bwana Katambula hapa kwamba ana uwezo wa kudaka, ana uwezo wa kuwa tena beki yeye mwenyewe, na ana uwezo kuwa kiungo na anaweza akashambulia vile vile. Umeona bwana? Kwa hiyo Mungu amemjalia kwamba ana kipaji hicho. Umeona eh? Na ndio maana hata kama waliofanya vitu vya ajabu ajabu hivi kutaka kuwashambulia wa marefari su na nini. Sasa na Mungu naye sio akupi kila kitu tuseme. Kwa sababu yeye ni kipa bora, kipa kimataifa, ana vitu vyote. Dunia, yaani Afrika nzima wanajua kwamba Diarra ni nani. Alafu unaona kufanya vitu vya ajabu ajabu hivyo, unataka kumshambulia mwamuzi, sio unataka kufanyaje? Refa kashaamua kwamba hilo ni goli, haijalishi umesukumwa, umekanyagwa, umefanyaje, yeye ameshaamua kwamba hilo ni goli. Haya, hata ukimshambulia ukimpiga, afu ndio inatokea nini sasa? Kwa hiyo mimi nilimshangaa sana kwa kweli. Na ndio maana sababu hizi anatukosi, sasa hapo anatukosi sisi, sio yeye. Sisi tunataka matokeo, tunataka tuchukue ubingwa, tutetee ubingwa wetu. Hiyo inatukosti sisi. Tumemkosa mchezaji ambaye wa muhimu wa muhimu wa muhimu katika klabu yetu. Lakini tuongeze kitu hapa.
Ndio. Mzee Kadege anasema wanamkosa mchezaji ambaye ni wa muhimu wa muhimu wa muhimu kwenye timu yao. Sasa tunaenda kufikia tamati eh? Mzee Kadege, wewe bado mbio za ubingwa unaipa asilimia gani timu gani?
Sisi ubingwa ni Yanga tu, hakuna timu nyingine.
Yanga unampa.
Yaani sisi hapa ndio nakwambia hivi. Afadhali ubingwa ukose Simba, sio Azam, sio nani nani nani, hao wote tutaona kawaida tu. Lakini kama tutakosa ubingwa sisi Yanga, wazee wa Yanga, hapa pata tulia, sisi tumezoea ubingwa kushinda tu. Wewe si umeona hata draw hizi vurugu zilizotokea, kila mtu anaongea ili Haji Manara kaongea, sijui mzee wetu yule mbunge nani ule kule naye kaongea naye, yani vurugu, kila mtu anaongea kwamba tukuzoea sisi hayo mambo unajua. Unajua asikudanganye mtu. Kwa mfano Diarra hapo katukosta sasa hivi hata kama mechi tatu nje. Hapo Tanzania nzima tunasikitika. Tanzania nzima tunajuta kwamba inakuwaje sasa wachezaji wanazidi kupungua. Kwa sababu Yanga tumezoea matokeo ya kushinda na kuchukua makombe toka miaka 35 huko. Yanga ni bingwa tu, tunataka ubingwa tu. Habari ya draw si kufanyaje, si hatuelewi. Na ndio maana unaona sasa hivi kwenye mitandao yote watu wanasikitika Diarra kufungiwa. Kwa hiyo hii kitu imetukosti kweli kweli, hiyo ninachokwambia mimi. Imetukosti kweli kweli na tunasikitika.
Sawa, kwako Yusufu Katalambula, unalipi wewe la kudodosa kuhusiana na hili ambayo tunalizungumzia kwa wakati huu?
Kuna namna fulani, kuna comment nilikutana nayo kwenye post ambayo tumeposti Dominic Salamba underscore kule Instagram kwamba kuna mtu alikuwa na hoja, nikasema baadaye tufuatilie kwenye Salamba TV tutampa majibu. Hiyo hoja yake anasema anahisi wachezaji wa Young Africans kama wamechoka, kuna baadhi ya vitu wanafanya makusudi ili wapumzike kilazima. Nikasema mjadala nitauleta tuzungumze Salamba TV, kwa sababu yeye anasema kwamba Djigui Diarra alikuwa anajua kwamba wachezaji ambao wanakosekana kwenye timu, na yeye kile ambacho alikuwa amekifanya, yani Ndio hivyo, tuna kawaida ya kuwatukuza hawa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Yaani kuna wachezaji hawaguswi. Lakini mimi kama ningekuwa kiongozi wa Young Africans, yani nisingekuwa na excuse na Djigui Diarra. Ningempiga hata fine, hata mshahara nisimlipe. Kwa sababu unaicost team. Tayari timu imevunjika vunjika. Kuna watu wanakosekana. Umefanya kosa la kumshambulia mwamuzi ambaye unajua hata ufanye nini hatobadilisha hicho kitu. Unatoka tena unaonyesha tena ishara kidole cha kati. Yaani unasema kwamba kama mtu nifungia kwenye lile, nifungieni kwenye hili. Kwa hiyo kwangu mimi kuna wachezaji kama tunawapa uungu hivi, yani kama tunawapa ukubwa. Kwa Simba kitu hicho kilikuwa kwa Clatous Chota Chama. Chama alikuwa anafanya makosa mengi sana. Anamkanyaga mtu makusudi, anafungiwa kwa sababu anajua tayari atakuja atabembelezwa.
Hakuna kama mimi.
Hakuna kama mimi, mimi ndo kila kitu hapa. Kwa hiyo kwangu mimi kama club tuache mambo ya kuwafanya watu kuwa wakubwa zaidi ya club.
Kuwatukuza.
Yes. Djigui Diarra kwenye hiki ambacho kinaendelea, adhabu hiyo kama kuna utaratibu kwamba klabu ndio wanawalipia wachezaji, wasimlipie hiyo milioni 2 sijui milioni 4, alipe yeye mwenyewe. Na lazima waambiwe hawa wachezaji kwamba kuna watu wakubwa walikuwepo, walipita zaidi yenu nyinyi hapo. Na lazima mtambue kwamba timu itabaki kuwa timu, ila wewe mchezaji una muda wako, tutakuwa na wewe tutaondoka. Young Africans alikuwa na Mayele.
Mayele kina Gagarino, kina Zamani Mogera.
Umeona? Walikuwa na wachezaji lakini wako wapi sasa hivi? Hawapo. Kwa hiyo kwangu mimi lazima wachezaji watambue kwamba lazima kile ambacho anakifanya wajue nini ambacho kinaendelea. Mfano kwa Simba sasa hivi, kitu ambacho anahangaika nacho ilikuwa ni striker. Sasa Sele Mwalimu amerudi. Hakuna tena Steven Desse Mukwala kwa maana ameshauzwa. Baraka Mwangosi bado aonyeshe kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akawapa kitu Simba. Kwa maana striker pekee ambaye anategemewa ni yeye pale Suleiman Mwalimu.
Mwalimu.
Alafu uje kusikia eti Mwalimu anatoka na anaonyesha sijui kidole cha kati, anataka kumshambulia mtu. Unaona kabisa makusudi, kama unaona unaenda kufanya unajua kwamba sisi hakuna mwingine.
Unatukomesha.
Unatukomesha.
Upo peke yako.
Yes, ndio maana
Na hii ipo hata kwenye maisha ya kawaida. Unapozaa mtoto ule wako wa kwanza, alafu akawa anafanya vitu vya ajabu ajabu wakati huna mtoto mwingine wa kumtegemea. Unamtegemea huyu ndio wa kwanza. Atakayekuja atakuwa wa pili na watatu. Huyu ndio mkubwa. Hata kama ingepata tatizo huyu mkubwa atalea wadogo zake.
Ndio.
Atanisaidia, kuna mambo mengine atanisaidia kama kaka yao. Au ndio kioo cha familia pale namba moja. Alafu leo unafanya makusudi wewe unakwenda hata benki tu pale unakwenda kuchukua mahela ya watu kwa nguvu ili tu wakupiga risasi ufe. Unaikosti familia. Kwa hiyo ndio hicho kilichotokea kwa Diarra na huyu bwana unamtaja nani huyu? Unasema kwamba alipokuwa nani alipokuwa anatamba Chama, Simba. Ndio hicho kumtegemea mtu.
Ndio.
Hii kwa kweli waiangalie sana hiyo. Watengeneze adhabu kubwa kwa mchezaji kama huyu.
Sahihi. Na wananikumbusha pia tukio la Mario Super Balotelli. Huwa napenda sana kulirudia. Wakati upo Inter Milan alikuwa Diego Milito, Milito alikuwa hayupo. Mourinho alikuwa anamtegemea Super Mario Balotelli peke yake. Wamemaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza, wanaenda mapumziko. Na kawaida mapumziko wanapumzika dakika 15, then wanarudi kwenye kipindi cha pili.
Ndio.
Sasa wakiwa mapumziko kwenye zile dakika 15, Jose Mourinho timu nzima alimwachia msaidizi wake azungumze masuala ya kiufundi. Yeye alijitenga pembeni kwa dakika 14 anazungumza na Mario Super Balotelli. Anamwambia, bwana Balotelli, wewe ndo hero, wewe ndo mfalme, wewe ndo tegemezi letu, yaani wewe ndo utaenda kutupa ushindi kwenye huu mchezo, Wewe ndo kila kitu.
Ndo kila kitu.
Na unajua magoli yote tunategemea kutoka kwako wewe.
Kwako wewe.
Sina striker mwingine, unajua sina Diego Milito, sina nani, ninaye wewe tu Balotelli. Cha kufanya naomba kama kuna vitu ambavyo kama hasira zako zipo karibu, fanya kwa ajili yangu mimi, usichukie. Kama kuna mtu atakutukana usimjibu. Kama kuna mtu atakuchezea rafu mwachie mwamuzi aamue. Kama kuna mtu atafanya kitu chochote kukutoa kwenye mchezo, jitahidi kuzuia hasira zako. Baada ya dakika 90 nadhani kuna kikubwa tutakipata. Mario Balotelli akasema yes boss, akatikisa kichwa akasema usio na wasiwasi, nimekuelewa boss.
Wanarudi dakika 45, dakika 46 yule mwamba kaenda akacheza lafu kala umeme katolewa.
Sawa sawa. Bila shaka Bila shaka tumekuwa na wakati mzuri sana tukipitia yale yanayohusu michezo na tutarejea tena hapa.
Mambo ya ajabu sana.
Tutarejea tena hapa tuweze kuona, tupitie sasa safari ambayo inafuata itakuwa sasa ni sisi na waamuzi, waamuzi na sisi. Hapa tulikuwa tunadili zaidi na Djigui Diarra.
Diarra, yes.
Hapa tuko na dili zaidi na Djigui Diarra. Hivyo tutarejea hivi punde. Sasa wewe ambaye unafuatilia, tuma maoni yako tueleze. Nimeona comments za waliokuwa wanatufuatilia hapa. Nimemuona hapa Fred Jovit. Yeye amemwaga moto kama dragon bwana. Moto namna hii bwana, fanya hivi bwana, moto namna hii, kamwaga moto kama dragon.
Moto wa fire huo unaita.
Namna hiyo.
Kaelewa.
Huyo bwana tumekuwa naye kwa wakati wote ambao tumekuwa hewani.
Ndio.
Mwingine huyo ni Agnes, huyo ni madam bwana, dada yangu Agnes Gowele.
Agnes Goele.
Tutawasiliana kwanza baada ya hapa. Dada yangu mimi huyu yupo Qatar.
Qatar.
Ah, yupo Qatar.
Qatar bwana, ana kijana ambaye ni anko wangu, kijana Resurrection, anaitwa Resurrection. Yes, kwa kiufupi wanaita tu Ri hivyo. Bwana anko wangu huyu yeye alikuwa nakipiga pale PSG.
PSG.
Lakini ni branch ya Qatar pale.
Qatar.
Si unajua PSG
Wanakuwa na matawi mpaka Ghana hapa naona wapo Ghana hapo.
mengi, USA,
Kwa hiyo katika vijana ambao timu ya taifa imecheza hivi karibuni, katika vijana ambao tunawatumainia mbeleni huko waje wafanye kitu, Mungu yupo. Si ndio?
Sana, sana.
Kadegi, unafahamu wewe una mwanao anakipiga soka, ameenda pale Yanga Soccer School, si ndio?
Ni kweli, kweli.
Kwa hiyo na huyu kijana huyu Resurrection huyu, na yeye sasa alipata nafasi ya kulianza soka lake akiwa huko huko, bwana mdogo, bwana mdogo, yani umri kama miaka 10 sasa hivi, 10, 11, 12 hapo, bado bwana mdogo, na amepata platform exposure kubwa sana, kwa maana ya unajua unapokuwa kwenye zile branch huwa unajua PSG walivyoshinda ile UEFA, kuna zile tournament za watoto wanawapeleka sasa pale Ufaransa pale
Huko mbele.
Ufaransa, okay.
kwenye dimba lenyewe sasa wanakutana kina Dembele, kina nani, kwa hiyo huwa wanapata hizo exposure, wanazunguka huku kule.
Parc des Princes.
Kwa hiyo kijana kiakili amekuwa, yani kiakili ile, kwa maana anafundishwa na wataalamu wakubwa. Si umeona soka school tu ya Yanga hapo wamemchukua Fadlu ambaye ametoka nje, si ndio?
Yanga.
Wataalamu wanaitwa kina Piso, kina nani, si ndio? Kwamba Bongo wataalamu wapo, lakini inabidi kidogo na nje tupate mafuta mafuta.
Wapo.
Tuwapate.
Sasa huyo alikuwa anapakwa mafuta ya kitaalamu huko huko nje, sio, unanielewa?
Tuchanganye.
Namna hiyo. Kwa hiyo yeye dada yangu ameniambia hapa, kichwa chenu cha habari hakiko sawa, kafungiwa kucheza soka, mna maana gani? Sasa kichwa kipo sawa sawa dadangu, kwamba amefungiwa kucheza soka, si ndio? Kwa kipindi gani?
Sasa hapo unasikiliza.
Hapo ndo unafungulia kipindi, unasikiliza. Si unajua bwana, watu wa habari ili kama gazeti bwana, si ndio?
Sahihi, Naam.
Gazeti linavyoandikwa pale juu bwana, ukinunua ukienda ndani
Na ndani unachokikuta.
Kwa hiyo ni kweli amefungiwa, si ndio? Amefungiwa, lakini amefungiwa nini?
Nini?
Kwa muda gani?
Yes.
Ndio itakiwa tunatazama kipindi kama hivi tunaweza kujua yale ambayo yamejiri.
Kipindi.
Ametuma comment nyingine, sawa kakaangu, nimekupata, manake yupo live anatutazama hivi sasa. Kwa hiyo ni hivyo, tumezungumza kwa urefu sana.
Yes, sahihi.
Na hakika kwa wale ambao wametufuatilia tangu tunaanza watakuwa wamepata madini ya kutosha, ya kutosha sana, si ndio?
Sahihi. Yes.
Mitamboni bwana hapa mzee Kadege, tumekuwa pamoja.
Mzee Kadege, wewe Mswahili sana, una msemo wote wa Kiswahili Swahili utupatie?
Mzee Kadege mzungu bwana.
Ye mzungu anakataa Uswahili. Tumemaliza kipindi jamani, kwa wale ambao wanatufuatilia hivi sasa tumemaliza hapa, tuna have fun kidogo. Sisi bwana, maisha hatakiwi kuwa serious sana bwana. Kidogo tunatia vilainishi kwenye maisha, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Mzee Kadege bwana, wewe umecheza soka huko miaka yako ambayo umecheza soka na sasa hivi kwa namna ambavyo unaliona soka letu hili, wewe ungetoboa?
Narudia tena. Kama ningekuwa na miaka 18, 19, 20 sasa hivi, basi Manchester wangetuma ndege kuleta hapa Tanzania kunichukua mimi kwenda kucheza soka kule nchini Uingereza. Nilikuwa nafunga. Nilikuwa nafunga. Hata kama kukiwa na giza mimi nafunga tu. Nashangaa kina Dube hawa eti. Kina nafasi bahati mbaya, bahati mbaya maana yake nini?
Mzee Kadege bwana, yeye anasema yuko vizuri na alikuwa anafunga kweli kweli. Katalambula Yusufu, boli umepiga
kiasi chake. Kiasi chake.
Kiasi chake ukiwa unamaanisha nini hasa?
Nimecheza lakini sio level hiyo, ila nimecheza.
Lakini sio kwa level hiyo ya kusema kwamba
Kwamba sasa hivi ningekuwa na nini? Hamna. Ila nimecheza.
Okay. Sawa sawa bwana. Mi hakuna haja bwana. Mi hakuna haja ya kuulizana bwana. Si ndio?
Yeah.
Mi mtu atakayeamini, unajua mwili wangu sasa hivi haushawishi kumwambia mtu kwamba boli
Kwamba ulikuwa fundi.
Kwa chabo.
Kwa hiyo kwa atakayekubaliana nalo, atakayekataa, wala tafanyaje? Sawa sawa, basi tumekuwa na wakati mzuri. Asante sana kwa wote ambao mmekuwa nasi tangu tunaanza mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Diego Mashuhuri, nilikuwa na mzee Kadege, kadhalika Yusufu Katalambula. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi. Shukran sana.